Ndosha Captain Dominic James. Filipo Biajo amesukumwa ile, wakipata free kick Sudani Kusini. Filipo Biajo ana kimo. Free kick anapiga Sudani Kusini. Goalkeeper Maxwell Muchesi akiwapanga wenzake. Inaonekana Data Lujang ndo anataka kupiga yeye. Data Lujang anapiga shuti la moja kwa moja, anacheza goalkeeper anamtoka. Nafasi leo wanaandika goli la mapema zaidi Sudani Kusini. Sudani Kusini wanapata goli la mapema Filipo Biajo. Filipo Biajo ikiwachukua dakika 2 tu kuweza kupata goli. Mchezo mwingine tena Kenya wanatanguliwa hapa. Ilipigwa free kick moja kwa moja akaipangua ile goalkeeper, lakini mabeki wake wakawa wamechelewa. Hakukuwa na namna yoyote ambavyo angeweza kukosa pale. Philip Biajo amemlipa mwalimu Imani. Pambana pambana kule Enoki Wanyama. Wamevutana kwa mkono, mwamuzi anasema nenda. Enoki Wanyama. Enoki ndani ya boksi. Enoki anaupaka rangi mno sana ile, anageuka nao tena Enoki. Namna gani? Bado nafasi nyingine tena ile, wanasawazisha Kenya. Kenya wanasawazisha kupitia kwa captain wake. Kaisukumiza moja kwa moja nyavuni. Kazi kubwa imefanya Enoki Wanyama. Kazi kubwa ameifanya Enoki Wanyama. Goalkeeper kosa lake ni kutema mpira ule. Enoki Wanyama alikuwa akichekecha chekecha kule. Kila akitaka kupiga anaona hata mwisho wa siku akatani pale pale. Akapiga shuti, kipa akautema. Wakati wanaondoa ndio alipofanyika kosa la mwaka, mpira ukamkuta captain jazi nambari 12 kwenye mgongo wake, akautumbukiza kwenye nyavu Nicholas Ochieng. 1-1 tu. Lakini michezo yote alifunga mechi ya kwanza tu, mpaka leo hajafunga tena. Haya, tumbukizwa ndefu ndani kule, imetulizwa kwenye kifua, tiktaka ile, goli maridadi kabisa linafungwa hapa. Tiktaka maridadi ile inapigwa na Nelson Elia. Kenya alikuwa anamtazama tu, ameuweka kwanza kwenye friji, chakula kikapoa, kabinuka acrobatic, ngome imekwenda kwenye nyavu. Kipa anajisikia kama kichwa kinazidi kugonga, na ndio inavyokuwa utaratibu wa maumivu ya kichwa, huanza taratibu, baadaye ndio unasikia maumivu makali kupita kiasi. Cross maridadi sana ile kichongwa na Debo Moro. Mpaka sasa ili kwangu ndio goli la msimu wa mashindano ya mwaka huu. Acrobatic moja matata sana ile. Kipa ameruka akaishia kuruka, akabaki anauangalia tu yeye akiwa.